Hujambo mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za jioni. Uko nami Pendo Godson. Matangazo yetu yanaruka live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Karibu sana. Tukio la moto katika mji mdogo wa Matui Kiteto limeleta wasiwasi na maswali mengi kwa wananchi wa eneo hilo, huku wananchi wakiomba uchunguzi wa kina kufanyika ili kubaini chanzo cha moto huo ambapo umejirudia mara tatu katika nyumba hiyo. Tuungane na mwandishi wetu akituarifu zaidi.
Mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa moto huo ulianza kwa mara ya kwanza chini ya kitanda, mara ya pili ukutani na mara ya tatu hali ikawa hivyo hivyo, jambo lililowafanya kushindwa kuelewa chanzo. Hadija Omari ambaye ni mhanga wa moto huo alipoteza fahamu ghafla kutokana na mshtuko, na hali hiyo ilimlazimu kukimbizwa zahanati kwa ajili ya matibabu.
Sina ugomvi, na hata kama nitakuwa na ugomvi na mtu siwezi jua ni nani. Unajua si ni binadamu, hatujakamilika. Kwa hiyo siwezi jua niliyomkosea na siwezi kumshutumu mtu kwa sababu sielewi chanzo cha moto.
Mwenyekiti wa mtaa wa Azimio A Sufiani Kongoloka amethibitisha tukio hilo na kueleza jinsi lilivyotokea.
Mazingira ile nyumba tunashindwa kuitambua sana kwa sababu mara ya kwanza imetokea, lakini watu wa TANESCO wamekuja kufanya mzunguko wa kucheki, lakini hawajakuta madhara yote. Lakini mara ya pili pia wakaja wajaribu kuangalia kwa kina, kwa sababu hatutambui kwamba itaishia pale. Kwa hiyo siku nyingine si ikatokea dhara kubwa zaidi.
Tukio hilo limeacha wananchi katika hali ya wasiwasi, huku wakiwa na matumaini ya kupata majibu kuhusu chanzo cha moto huo na hatua zaidi kuchukuliwa.
Ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa 8, ilikuwa majira ya saa 11 nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba bwana, pale unapokaa nyumba inafanya nini, inawaka moto. Lakini chanzo cha moto wanadai kwamba ule moto ulianzia chini ya nini, chini ya uvungu wa nini, wa kitanda. Mara ya pili chumba hicho hicho ilikuwa tarehe 23 ya mwezi huo wa 8, moto ulianzia kwenye ukuta. Yaani ule ukuta yani wote ulikuwa yani umejaa moto, yani ulikuwa ni mwekundu kabisa yani. Kwa mfano kama siku ile ya jana tena tarehe 14 majira yale yale ya saa 11 nyumba imefungwa na hakuna mtoto ndani, moto tena unawaka.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaomba waje watuchunguzie chanzo cha moto ni nini, kwa sababu imetokea kwa vipindi vitatu mfululizo. Kwa sababu sisi wenyewe wakazi wa hapa tumeshindwa kuelewa huu moto unatokana na nini.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Urusi nchini Tanzania Mheshimiwa Andrey Avestyan. Viongozi hao wawili wamekubaliana kuendelea kushirikiana katika kukuza utalii wa Arusha na kuvutia wawekezaji wengi zaidi kutoka Urusi kuja kuwekeza katika mkoa huo. Tuungane na Gladness Koero akitujuza zaidi.
Mheshimiwa Makonda alimweleza Balozi Avestyan kuwa mkoa wa Arusha kuna fursa nyingi za uwekezaji ikiwemo kwenye hoteli za kitalii, kumbi za mikutano, sekta ya kilimo pamoja na uwekezaji kwenye usafiri wa anga kutokana na ongezeko la wageni na watalii wanaoingia katika mkoa huo. Kando na mazungumzo hayo, Balozi Avestyan atakutana na wafanyabiashara na wawekezaji wa Kirusi waliopo jijini Arusha. Mheshimiwa Makonda ameahidi kushirikiana nao katika kuhakikisha mazingira ya ufanyaji biashara, akisisitiza kuwa ofisi ipo wazi muda wote kuhudumia wageni na wenyeji wa mkoa huo, ambapo ni kitovu muhimu cha utalii, biashara na shughuli za kidiplomasia.
Tumepata ugeni wa Mheshimiwa Balozi anayewakilisha nchi ya Urusi nchini Tanzania, na tumekuwa na majadiliano mapana katika mashirikiano ya maeneo mbalimbali, na hivi karibuni nchi yetu chini ya rais wetu imesaini makubaliano ya mahusiano katika upande wa anga na kuhakikisha kwamba Urusi na Tanzania tunaendelea kuimarisha usafiri wa anga hasa katika kuleta wageni na watalii kutoka nchini kwao moja kwa moja kuja nchini Tanzania. Eneo la utalii tumejadili kwa upana zaidi, na nimemwomba Mheshimiwa Balozi ya kwamba katika mkoa wetu tunazo fursa nyingi, na ujumbe huu si tu kwa balozi wa Urusi nchini Tanzania, lakini kwa nchi zote na wawekezaji wote duniani. Kupitia balozi wetu nimemwomba ya kwamba tunahitaji uwekezaji wa hoteli, tunahitaji uwekezaji wa kumbi za mikutano, Lakini pia tunahitaji uwekezaji katika maeneo ya kilimo, na yeye ameonyesha utayari na kuonyesha wako wafanyabiashara wa Urusi nchini kwetu Tanzania, hususan Arusha, na hata akitoka hapa atakuwa na kikao nao leo kuangalia namna gani wanaweza wakaongeza mashirikiano na kutuletea watalii wengi zaidi wakiwemo na wawekezaji. Na nimempa taarifa ya kwamba Arusha Airport ndio uwanja ulio bize wa ndege kuliko viwanja vyote hapa Tanzania. Kwa siku zinatua ndege mpaka 75, maanake tuna miruko karibia 150. Nimemwambia yako malalamiko ya abiria walioko ndani ya nchi yetu hata na wageni pia, ya cancellation ya ndege, ya kufika airport anakuta ndege imedelay au ndege imekuwa cancelled, na wakati mwingine abiria hawa wanakuwa hawana hata taarifa juu ya ndege hizo. Lakini nimemwonyesha pia kwamba tuna abiria wengi sana ambao wanahitaji kuwa na ndege nyingi, lakini tumejikuta ndege tunazo chache. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa Balozi kupitia makampuni yaliyoko nchini kwake Urusi ambayo yana uwezo wa kuwekeza kwenye airline, kwenye mnyororo ule wa usafirishaji, basi waje Arusha na sisi tutawafacilitate ili tuwe na ndege nyingi zaidi zinazoruka kutoka Arusha Airport kwenda Zanzibar, kwenda Dar es Salaam, kwenda Mombasa na kwenda hata Nairobi, na kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unaimarika na hakuna mtalii wala mfanyabiashara wala mteja anayelalamika tena, kwa sababu tutakuwa na ndege za kutosha.
Применительно к Аруше, это, как сказал господин региональный комиссар, сотрудничество прежде всего в области туризма. Посольство России предпринимает активные усилия, чтобы больше россиян приезжали в Арушу и видели красоты здешней природы, национальных парков, но не только туризм.
Hasa kuhusu mkoa wa Arusha, kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoeleza, tuna nafasi ya ushirikiano katika fani kadhaa, hasa utalii. Sasa ubalozi wetu wa Urusi unatoa juhudi nyingi ili idadi ya watalii wa Urusi iongezeke, waje hapa kupumzika na kuzuru mkoa wa Arusha, hasa hifadhi zilizopo hapa. Обращаюсь к послу
Nimemwomba Mheshimiwa Balozi anifikishie salamu kwa wafanyabiashara wote Warusi walioko kwenye mkoa wa Arusha
передать мои приветствия всем предпринимателям из России,
kwamba sisi tutawapa kila aina ya ushirikiano ili wafanye biashara, waongeze mitaji, waongeze uwekezaji na vijana wetu wa mkoa wa Arusha wapate ajira.
передать Аруши все возможности предпринимателям, чтобы инвестировать, чтобы делать вклады, чтобы наша молодежь получила рабочие места.
Kwa kifupi, Mheshimiwa Balozi, hatutaki mfanyabiashara yoyote wa taifa lolote, nchi yoyote au hata mzao hapa Arusha apate shida. Akipata changamoto yoyote, hata kama wa kutoka Urusi, ofisi zetu ziko wazi.
Мы хотим, предприниматели из России и вообще любые предприниматели сталкиваются с какими-то трудностями, они могут приезжать сюда в Россию.
Tutahakikisha kwamba tunamsaidia ili aweze kufanya biashara bila kuwa na bugza au usumbufu wowote.
Asante sana.
Asante sana.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko ameeleza kuwa ifikapo mwaka 2030 watu milioni 300 katika bara la Afrika watakuwa wakitumia nishati ya umeme. Tuungane na mwandishi wetu akitujuza zaidi.
Dr. Biteko alitoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa mawaziri kuhusu masuala ya nishati barani Afrika uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Kuna lengo la kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2030 watu milioni 300 kwenye bara la Afrika wawe wamefikiwa na umeme, jambo ambalo ni kazi kubwa kwa miaka 6 inayokuja. Bara la Afrika kuongeza watu milioni 300 wapate umeme si jambo dogo. Furaha yetu ni kwamba tumepata heshima, lakini haikuja hivi hivi, ni kwa sababu ya mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya nchi yetu na Benki ya Maendeleo Afrika na Benki ya Dunia, ambako Tanzania wao wenyewe mmewasikia wamekiri kuwa tumepiga hatua kubwa, kwanza kwenye masuala ya kisera, usimamizi na kwenye uzalishaji wa umeme, usafirishaji wa umeme na upelekaji wa umeme vijijini. Nchi yetu tumepiga hatua kubwa kwamba upatikanaji wa umeme vijijini tunakusudia itakapofika Disemba basi tutakuwa tumepeleka umeme kwenye vijiji vyote zaidi ya 12,000 na tunahamia kwenye vitongoji ambavyo na vyenyewe tunavipelekea umeme.
Kusema kwamba mkutano huu si tu utatupa heshima kama Tanzania kuwa wenyeji, lakini kupeleka ujumbe kwa wengine kuwa haya mambo yanawezekana kama tunasimamiana vizuri ndani ya serikali, jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya na amekuwa na msukumo mkubwa sana kwenye sekta hii ya nishati. Kwa kifupi, huu ni mkutano muhimu kwenye sekta yetu ya nishati kwa sababu tumefanya mageuzi makubwa, tumefanya mapinduzi makubwa, na tunamshukuru Mungu kwamba upatikanaji wa umeme kwenye nchi yetu umekuwepo wa uhakika na miradi mikubwa tuliyokuwa tunaiendesha iko mwishoni. Kazi yetu kubwa ni watu wapate umeme kila kona ya nchi yetu, na kazi hii tunaifanya.
Amebainisha kuwa juhudi zinazoendelea kufanywa na nchi za Afrika katika kufikia lengo zimeungwa mkono na taasisi kama Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na Benki ya Dunia WB ambazo zimewekeza katika miradi mbalimbali ikiwemo ajenda ya nishati safi ya kupikia.
Jambo jingine ni kwamba mwakani mkutano huu utakuwa pia ni sehemu ya maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika wanakuja kujadili masuala ya nishati kwenye bara la Afrika. Ajenda hiyo ya watu milioni 300 haiwezi kuwa ikaishia kwenye ngazi ya wizara tu. Wakuu wa nchi wamekubaliana kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais, na kama ambavyo Wizara ya Mambo ya Nje na wizara nyingine zitawapa taarifa baadaye, tutakuwa na huo mkutano mkubwa ambao tunakusudia kufanya hapa Dar es Salaam. Lengo la mkutano huo ni kuja kufanya tafakari kubwa kama bara juu ya upatikanaji wa nishati, lakini kubwa zaidi ajenda ya nishati safi ya kupikia ambayo Mheshimiwa Rais ni kinara wake kwenye bara la Afrika, na tunakutana changamoto nyingi kwenye utekelezaji. Moja, tunatamani kupata hiyo nishati ipatikane kwa urahisi kwa watu wetu, kwa sababu wengi wao gharama ni kubwa, hawaiwezi. Sasa ni lazima kuweka mikakati ya kufanya gharama hiyo iweze kuwa ya kumudika au ya watu waweze kuimudu katika kujipatia nishati safi.
Kitendo cha wanawake wa chama cha Chadema kuchoma vitenge vyenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imezua hisia mbalimbali kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo wamejibu kitendo hicho cha kulaani wakisema ni utovu wa nidhamu na heshima kwa viongozi wa kitaifa. Vijana hao wamesisitiza kuwa kuna utofauti mkubwa kati ya CCM na Chadema, wanakuonyesha kuwa wao hawawezi kuchoma vitendea kazi vyao. Aidha, ameitaka ofisi ya katibu mkuu wa CCM Taifa Mnyika kufika na kuchukua vitendea kazi vya Chadema ili kuwasaidia katika shughuli zao. Kauli hii imedhihirisha kuwa mvutano wa kisiasa unazidi kuongezeka nchini, huku kila chama ikijaribu kujitofautisha na mengine katika masuala ya maadili na nidhamu.
Viva vijana, viva! Viva Ngara, viva! Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa, kama ambavyo mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa wilaya ameleta ujumbe wa vijana wa Ngara kwamba wanalaani kitendo kilichofanywa cha utovu wa nidhamu na viongozi wa baraza la wanawake wa Chadema la kuteketeza vitenge vyenye picha ya Mheshimiwa Rais. Na vijana wa Ngara wameandaa kiberiti, wameandaa petroli ili tudhihirishe umma wa Tanzania kwamba dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Lakini mwenyekiti wa vijana taifa, mbele ya vijana wenzangu hawa, naomba niwaambie kama ilivyo kawaida kwamba ipo tofauti kubwa sana kati ya mbingu na ardhi. Ipo tofauti kubwa sana kati ya kitambi na mimba Vile vile ipo tofauti kubwa sana kati ya CCM na Chadema.
kabisa.
Sasa kwa sababu wenzetu tunatofautiana nao katika mambo yote, wale hawawezi kutofautisha kati ya demokrasia na nidhamu na utovu wa nidhamu. Sasa kwa sababu wao wanadhihirisha kwamba chama chao kinawafunza kuwa watovu wa nidhamu, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tumelelewa. Ndugu mwenyekiti, nikuombe kwa niaba ya vijana waliokutuma kwamba sisi vijana wa CCM tumelelewa, badala ya kuvichoma moto hivi vitendea kazi vyao, tumuombe katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, ndugu yetu Mnyika, aje achukue Hivi vitendea kazi akavitunze ili viwasaidie kwenye chama chao, sababu tunaamini kwamba wako wanachama na wafuasi wao wengi hawana hata tisheti za kuvaa. Uongo kweli? Kwa badala ya kuchoma na kuteketeza, ndugu mwenyekiti, sisi vijana wa CCM tunamuomba katibu mkuu wao aje achukue kwa ajili ya manufaa ya wanachama wao. Baada ya kuyasema hayo, wanaompenda Dr. Samia Suluhu Hassan, wekeni mikono miwili namna hii. Weka mikono miwili namna hii. Weka mikono miwili namna hii. Tuagane. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ruhara oye!
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema serikali inaendelea na juhudi za ndani na nje kuhakikisha mazingira wezeshaji ya uwekezaji yanafanyika nchini. Tuungane na Gladness Koero akitujuza zaidi.
Amesema hayo Oktoba 17 jijini Dodoma kwenye maadhimisho ya siku ya wateknolojia dawa duniani yaliyofanyika katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe. Kikwete amesema wao kama wizara inayosimamia kazi wataendelea kutoa vibali pale watakapoona vigezo masharti vinazingatiwa kwa kampuni husika ili kuridhishwa kufanya kazi kwa Watanzania na kuleta matokeo kwa wateknolojia dawa nchini.
Endeleeni kuamini serikali ya awamu ya sita iliyoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja nanyi, na ni maelezo yao ya wazi kabisa. Sisi kama wizara inayosimamia kazi, lakini pia tukishirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya na Utumishi kuendelea kuwatambua na kutengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kuingia katika ajira. Serikali inafanya juhudi za ndani na nje kuhakikisha kwamba uwekezaji unaendelea kufanyika. Kama nilivyoeleza mwanzo, vibali tunaendelea kutoa, lakini vibali hivyo vitatolewa pale tu endapo tunaona kwamba vigezo na masharti vimezingatiwa kwa kampuni hiyo mpya, ikiwemo kimojawapo cha kurithisha utaalamu huo kwa nyinyi vijana wa Kitanzania ili muweze kuendelea kutoa huduma kwa Watanzania. Sisi kama wizara tunafanya taratibu za kina kuendelea kutambua kada hii na kuiweka katika jedwali la mishahara ili faida ya kusomesha na faida ya kutumia nyinyi kama wataalamu katika eneo hili la dawa iendelee kupatikana. Lakini pamoja na hilo pia, serikali itaendelea kutenga fedha za kusaidia makundi mbalimbali ikiwemo kundi la kipekee la vijana ambao wengi wenu mko humu ndani, ili muweze kupata fursa ya kupata mikopo, muweze kufungua famasi zenu, hospitali zenu, lakini pia ikiwezekana viwanda kwa ajili ya kuajiri na kutengeneza dawa kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeeleza kwenye risala yenu. Ombi langu, endeleeni kufanya kazi, endeleeni kuamini serikali yenu kuwa iko pamoja nanyi, lakini pia itaendelea kuwasimamia kuhakikisha kwamba maslahi yenu mnayafikia. Niwaombeeni sana muwe na mwaka mpya utakaoleta mabadiliko na baraka tele kwa wananchi wa Tanzania. Sisi tulio na changamoto mbalimbali tutaendelea kuwategemea nyinyi katika msaada wenu, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Tanzania tuendelee kuisaidia na kuijenga nchi yetu, nchi ambayo imetupa kila ambacho tunakihitaji. Mimi ndani ya ofisi yangu, ndugu mwenyekiti, nimekuwa napokea maombi mengi sana ya wataalamu wa teknolojia dawa ili wanaotoka nje wakiombewa vibali kuja kuingia nchini kufanya kazi hii. Wako baadhi tumewakatalia, wako baadhi tumewakubalia. Lakini tuliwakubalia ni kwa sababu moja ahadi yao kubwa ni kurithisha wataalamu wao punde kibali kile kinapokwisha. Nataka nikuhakikishieni nyinyi mbele yenu kauli ya serikali kwamba tutaendelea kuwasimamia wale ambao tumewapatia vibali. Katika muda utakapokwisha kibali hicho, basi moja kwa moja wataondolewa kama hawatozingatia kurithisha utaalamu huo kwenu nyinyi ambao mpo ndani ya chumba hiki na wale wengine ambao wanaendelea kusoma wakitafuta taaluma hii iliyoadhimu katika eneo letu. Lakini pamoja na hilo pia nimesikia ombi lenu ndani katika moja ya changamoto zenu kwamba moja ya kilio chenu kikubwa Ni kutotambulika au kuwa na mshahara mdogo kwa wale wa teknolojia dawa wanaofanya hasa katika eneo la famasia za watu binafsi. Nataka nikwambieni kwamba moja ya kitu ambacho kinafanyika au kazi inafanyika ndani ya wizara yetu ni kutengeneza jedwali la mishahara ya watu binafsi. Sisi ndani ya ofisi yetu, katika moja ya kitu ambacho tutazingatia, na hili jambo kwangu mimi nichukue kwamba ni agizo kutoka kwenye chama chenu, na mimi nitampelekea katibu mkuu wa wizara yetu ili katika bajeti zinazokuja basi wanateknolojia dawa nao pia wawe sehemu ya jedwali la mishahara katika nchi yetu.
Na taarifa hiyo kutoka kule Dodoma ndio inatukamilishia taarifa zetu majira haya ya jioni. Nikushukuru sana mtazamaji kutazama SQF TV, na mimi nikwambie kwa niaba ya wale wote walioshiriki matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson.